Ikiwa kirafiki dhidi ya Somalia, unaona ni mchezo ambao of course ni mchezo wa hisani, lakini unatazama ni mchezo ambao una afya kwa mbio za Yanga hivi sasa katika ubingwa.
Ni ngumu kusema kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ujue una uwezi kusema kitu fulani kitakuwa kibaya au kizuri mpaka ujue kitokee. Ndio mpira ulivani sana sana kwenye usajili. Unaweza kusema usajili ule mzuri akaflop, unaweza kusema usajili ule mbaya akaenda kucheza vizuri. Kwa football ni ngumu sana kusema la kesho kabla halijatokea. Kwa huo ni mpango wao, na kama ikingekuwa kibaya siamini kama Pablo, siamini kama Nabi angeruhusu. Siamini kama angeruhusu. Na klabu imekaa imeassess kila kitu. Yanga msimu huu dhamira yao kubwa na nafikiri ndio namba moja kutoa ubingwa wa Premier League. Kwa hiyo kama kutakuwa na kitu chochote ambacho kitaleta matokeo hasi, siamini kama watakikubali. Kwa hiyo inawezekana jopo la ufundi katika benchi la ufundi na uongozi wamekaa wametathmini kila kitu na kuona hiki kitu hakiwezi kuathiri kitu kingine chochote katika timu yetu. Kwa hiyo kama wenyewe wamekubali na wameona akiathiri kitu, nafikiri hata mimi siko katika position nzuri ya kusema kile bwana kibaya kile. Wenyewe wamekaa wameassess kila kitu, na Nabi ni kiufundi ni kocha bora zaidi yangu mimi kwa mara nyingi sana. Kwa kama yeye anaona kinafaa, alafu mimi nikae nimwambie Nabi kwa kifaa, anaweza kaambia kama njoo. Yani wapi wewe umewahi kufundisha timu ya mpira wa miguu? Unajua nini kuhusu labda fitness za wachezaji au mimi ninahitaji kitu gani? Kwa nafikiri wenyewe wamefanyia hiyo tathmini na wameona kinafaa, so be it.
Yanga wamekuwa wakistruggle sana kwenye rotation ya kikosi chao, kwa maana Faisal, kuna mtu kama Saido, kuna Jezido Kopel Morocco, Kibwana Shomari, lakini unaona kwa wamefanikiwa kwenye kiwango gani mpaka hivi sasa?
Nafikiri pia walisajili vizuri, na sio tu upana wa kikosi, ni upana wa kikosi wenye wachezaji ambao ni wazuri, lakini pia sio tu dhamira yani inayotoka kwa viongozi tunataka ubingwa. Nafikiri hata wachezaji nao wanao kichwani ile kwamba wanahitaji ule ubingwa. Kwa kuna wachezaji ambao wakipewa nao nafasi wanasema sio tu kwa ajili yake, ni kwa ajili ya timu kupata ubingwa. Kwa hiyo unaona ukaona amekosekana Kibwana pamoja na Juma labda upande wa kulia akacheza yule bwana mdogo Paul Godfrey, na ukaona performance yake ilivyo. Yes, wakina Diki pia wanakuwa wanarejea. Farid Musa kutoka kwenye attacking midfielders ya mawinga mpaka kwenda kwenye fullback bado ana perform vizuri. Alikosekana Diarra akaletwa Twalibu Msheri, umeona performance yake. Zawadi Mauya akiwa anaingia kwenye midfield, unaona jinsi anavyoperform. Hata ambao wanakuwa wanatokea bench wakiingia labda Ambundo, licha ya kwamba wanakuwa of course Ambundo alifunga, nafikiri mechi ilikuwa na Polisi Tanzania kama kumbukumbu yangu vizuri, iko vizuri, yes. Unamwangalia Makambo hata kama afungi, lakini akiingia uwanjani unaona ile fighting spirit wakina Kaseke, hata kama labda wafungi na kuassist, lakini unaona jinsi gani wanavyofight uwanjani. Kwa hiyo yote wameambukizana wenyewe kwamba tunataka kufight kwa ajili ya title, tunahitaji ili kombe, na hicho ambacho kinawasaidia kwamba hata akikosekana wachezaji wawili watatu, kwa kikosi kukosekana Saido, kukosekana Moloko, kukosekana na Juma pamoja na Aucho, ni wachezaji wakubwa sana kukosekana kwenye kikosi hao. Na Kibwana jinsi alivyoanza msimu, ameanza vizuri sana. Kwa hiyo ukiona kuna wengine wanaingia na bado timu inaendelea kupata matokeo chanya, moja ni wachezaji, lakini pongezi nyingine unarudisha kwenye benchi la ufundi.
Wachambuzi wao mkisema kwamba kuna sifa za timu kutoa ubingwa, yani timu inaenda kutoa ubingwa ina karakta zake. Yanga unaipima kwenye karakta za timu zinazoenda kutoa ubingwa, unaiona vipi?
Kama timu imecheza mechi 17 haijapoteza hata mechi moja, unaona nini wanachokifanya? Wanaenda ugenini, nafikiri ugenini ni mechi mbili tu wamepata sare, lakini zingine zote wameshinda. Kwa hiyo unajua jinsi gani watu walivyokuwa wamedhamiria nini wanachokihitaji. Na of course na hiyo ni character ya ubingwa. Jana nilikuwa namsikiliza meneja mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, alikuwa anasema kwamba inaonekana Yanga jinsi walivyo ni kama wako serious. Kwa hata yeye mwenyewe amekiri kwamba wanaenda mechi 17 unbeaten, jinsi wanavyocheza kila wanapoenda wanaokota, sio lazima washinde 4, 5, 6. Msimu huu sikumbuki kama kuna mechi zaidi ya tatu katika ligi ambazo Yanga wameshinda magoli matatu au manne. Ni mechi chache sana. Kwa hiyo hapo ndo unapoona kwamba ni timu ambayo inaweza ikakufunga goli moja afu ikawa game over. Kwa mfano mechi waliocheza na Geita, goli wamefunga katika sekunde ya 39 sijui wamefunga goli muda huo, sekunde sio dakika, sekunde, afu game over.
Goli moja tu afu game over. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wanaweza wakafunga goli na wakalifunga duka lao kweli kweli. Mpaka sasa hivi nafikiri ndio klabu ambayo imeruhusu magoli machache, takriban magoli 4 tu katika mechi 17. Na hiyo ni timu ambayo unaiona kabisa imetengenezwa kwa ajili ya kuwa champion. Kwa hiyo unless kitu kingine hapa katikati kitokee wakapoteza focus wakaanza kupoteza mechi, lakini vinginevyo naiona timu ambayo imejiandaa kwa ajili ya ubingwa.
Eneo la defense lilozungumzia hapo, anazungumza Bakari Nondo Mwamnyeto, ana tetesi zinasema kwamba mwishoni mwa msimu huenda akaondoka kutokana na kutofikia makubaliano na waajiri wake. Ila kwa hiyo unaona ina nafasi gani kwenye kikosi cha Yanga?
I don't know, sijui kama ni kweli au vipi, kwa hiyo ni ngumu kucomment kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini kama anakuwa anaondoka, ukweli ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa kuliko klabu, eh. Na Bakari amekuwa grafu yake inapanda. Msimu uliopita tofauti na msimu huu. Alivyoanza Coast alikuwa anacheza vizuri, akahamia Yanga tukaona performance zake zinapanda. Sasa hivi anazidi kuimarika zaidi na zaidi. Kwa anazidi kuwa mchezaji mzuri sana. Nafikiri hata yeye mwenyewe bado hajafika katika ile level ya kusema sasa nimetimia. Kwa hiyo ndio maana unazidi kumuona anazidi kuboresha. Wamepita mabeki wengi sana Yanga na timu ikiendelea kudumu. Nafikiri kama ikitokea ataondoka kweli, nafikiri Yanga watatafuta solution nyingine. Walishawahi kuwa na kina Kevin Yondani, Nadir Haroub Cannavaro kupita. Kwa hiyo watatokea na wengine watacheza, wataperform vizuri. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini labda Bakari angekuwa this good kwa uwezo huu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndo maisha mpira wa miguu. Nimewahi kuzungumza kwamba katika klabu yoyote ya mpira wa miguu watu wanaodumu milele, labda tu itokee Mungu kachukua pumzi zao, ni mashabiki. Lakini mmiliki leo hii anaweza kaiuza klabu, tunaona kinachotokea Chelsea. CEO anaweza akaja akaondoka, katibu mkuu yule mwajiriwa anakuja anaondoka, mwenyekiti muda wake unaweza kaisha akaja akaondoka, kocha anakuja anaondoka, wachezaji wanakuja wanaondoka, wanaobaki milele pale ni mashabiki tu, unless tu labda Mungu achukue uhai wao basi. Kwa hiyo hata huyo mchezaji, hata wachezaji waliokuwepo saizi Yanga ambao wanawashabikia, wanawasherekea, watakuja wataondoka, walishapita pia wengine kama Soko, Niyonzima, Donald Ngoma, Simon Msuva, wote hao wamepita, ni Stefan Mwasika, sijui Shadrack Nsajigwa, Chuji, wote. Yaani mpaka vizazi hivyo akina Mohamed Hussein, Edby Jonas Lunyamila, watakuja tu wachezaji, watapita, watakuja na wengine na wengine na wengine. Muhimu ni kwamba kuwa na mipango mizuri sana ya kufanya succession plan. Yaani maana yake ule mpango sasa wa kupata mbadala, mmoja huyu akiondoka nani anakuja, mmoja huyu anaondoka nani anakuja. That's football ilivyo, yani huwezi kuzuia. Ikitokea mchezaji mmoja anastafia hapo hapo, well and good, inatokea mchezaji mmoja anacheza hapo hapo mpaka muda wake unaisha. Tunaona Gray Morris alifanya na Azam, inatokea unacheza hapo hapo mpaka jamani, basi inatosha, mimi natundika daruga zangu. Lakini mchezaji akiondoka, nafikiri kwangu mimi sio story sana. Of course mashabiki wa Yanga wanatamani saizi Bakari aendelee kubaki, lakini sio wajinga kiasi hiko kutojua kwamba mchezo wa mpira wa miguu wachezaji au makocha watakuja tu na kuondoka. Kwa hiyo atakuja mtu mwingine au pia watamsherehekea tena vile vile. Sitaki kuamini kwamba Yanga hajawahi kuwa na defender kama Bakari Mwamnyeto. Sitaki kuamini hivyo.
Plani ya Yanga, viongozi wa Yanga mara nyingi wanasema kwamba mwaka huu ni mwanzo, wanategemea miaka kadhaa mbele pia waendelee kuwa na plani hii ya kutoa makombe, maybe wanasema kwa miaka 6 hadi 7. Wewe unaona hii succession inaweza ikawa ni succession plan kuondoa key players?
Kusema ni rahisi, kutenda ni kitu kingine, ni tofauti. Na kutengeneza timu ya ushindi wa miaka 6, 7, 8 sio kazi ndogo. Ni kazi ngumu sana. Unless ligi yako sijui ya namna gani. Of course zipo timu zinafanya hivyo, yani hata Ulaya tunaona Bayern anatoa kila msimu, akilala akiamka. Juve alifanya hivyo kwa misimu 9 sijui 10 kabla Inter Milan. Kuna nile Lyon aliwahi kwenda misimu 7 kule Ufaransa anatoa tu li championnat. Of course unaweza ukatoa mfululizo, lakini kusema ni rahisi kuliko kutenda, na tunajua utaratibu wa vilabu vyetu hapa ni ngumu sana kuwa na ile consistency kwa miaka 4, 5, 6, 7. Kuna sehemu uta drop. Simba amefanya misimu 4 mfululizo, tumeona msimu huu kiasi fulani amesheki kidogo, tofauti na misimu miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo it happens. Yanga alishawahi kupiga misimu 3 mfululizo anatoa, na kile kipindi cha Hans mpaka ile kipindi kile cha Kampa Kampa tena. Kwa hiyo alikuwa na timu fulani pia nayo nzuri.
Hapa katikati hapo wakayumba, wakaona Simba waka take over. Kwa hiyo yes, wanaweza wakaenda misimu miwili mitatu au wakapokezana tena hapo. It's football, ni ngumu kuiongelea ya kesho yake kwa sababu mipango yako tofauti. Unaweza ukasajili wachezaji ukapata wachezaji ambao ni wazuri au ukapata wachezaji ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo it depends na bahati yako kwenye soko la usajili na bahati yako pia kwenye benchi la ufundi, timu hiyo imekaa vizuri.
Kumalizia George, kwenye eneo la
Hiki Kibwana Shomari kakosekana, Farid Musa anacheza left back na Yanga wanaendelea kushinda mechi za mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukaona kama solution labda iko nje, kumbe inawezekana ikawa ndani pale pale. Kama Faridi ataendelea kuimprove zaidi, kwa sababu defensively bado hajakomaa sana, na unaelewa kwa sababu maisha yake yote anacheza kama kiungo mshambuliaji, maana yake winga wa kushoto wa kulia au namba 10. Umemrudisha saizi kwenye beki wa kushoto. Anaweza akaimprove baadaye akaja kuwa beki wa kushoto mzuri. Tumemwona kwa Nickson Kibabage, aliwahi kuwa namba 10 na kuwa winga wa pembeni, saizi anacheza full back wa kushoto. Kwa kama pia Farid Musa anaweza akaimprove afu akasema labda Kibwana ikatokea labda, maana sina uhakika kama ataondoka kweli, ikatokea akaondoka. Inawezekana Yanga wakawa na solution ndani ya uwanja mule mule. Kwa the same kama hivyo, yani kwa mchezaji yoyote tu, yani watu watakuja wataondoka, wengine watakava nafasi. Misimu miwili hapa iliyopita tulikuwa kwa mfano rahisi tunaweza kuchukua labda Simba ilivyokuwa. Alianzaga Wawa na Nyoni, baadaye tukasema ai, Wawa na Nyoni atoki mtu hapa. Akaja Onyango akaibreak ile. Kwa sasa Onyango na Wawa. Sasa hivi kaja Inonga. Unaona sasa hivi wako rudi huku. Baadaye unasema hapa sasa ni Inonga na Onyango. Huwezi jua msimu ujao washangaa wameleta beki mwingine ikamgharimu labda mmoja wapo kati ya Inonga ama Onyango. And that's football.
Nondo.
Yoyote yule anaweza kama mchezaji mwingine yoyote yule. Kama saizi watu wanavyosema, unamuona Shaban Juma alivyo. Anaweza kaja fullback mwingine wakamsajili tu ghafla bin vu huyo, ka take over. Ndio football jinsi ilivyo. Yanga jinsi vulano walikuwa Kindoki pamoja na yule bwana mdogo
Kindoki na Kabwili.
na Kabwili. Baadaye akaja Shikalo pamoja na Metacha akisema sasa hapa tumepata magolikipa. Then sasa hivi unaona tena Diarra na Msheri. Kwa hiyo shangaa msimu ujao ikaenda golikipa mwingine tena mzuri. That's football, yani vitu vinabadilika badilika, na kwa soka letu Afrika, na hii watu tu wanasemaga Tanzania tulivyo, hii ni Afrika. Afrika jinsi tulivyo. Timu yani kila msimu wanasajili wachezaji wengi wengi, wanabadilisha badilisha tu, wanalishafu kila kitu. Hata huko ambao tunaona kidogo wamepiga hatua, Misri, Afrika Kusini, Morocco, Tunisia, nao shughuli yao ni hiyo hiyo. Ndio Afrika utaratibu wetu, kubadilisha badilisha sana vikosi mara kwa mara. Kwa hiyo hata hiyo ya Kibwana, of course Yanga wanatamani kuendelea Kibwana, bado mdogo, anazidi kuimprove, grafu yake anazidi kupanda, lakini football ukiacha kwamba si tunaburudika, it's business. Kwa hiyo lazima watu wakae meza moja na kuwa wanakubaliana kwamba unachohitaji wewe na unachohitaji mimi vitu viwili sawa, tunaweza tukafanya kazi pamoja. Kama itashindikana, wewe mnatakiana kila la heri tu na maisha na mengine yanakuwa yanaendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.